Upande wa kulia Meshack Abraham kaingiza ndani, nafasi nyingine kwa Gwambina, wanapoteza hiyo. Bado atafanya nini? Tazama hiyo, anairudisha tena ndani, tik tak, inapigwa mpira unakuwa goli, unaka kambani. Alikuwa anaangalia mlinda mlango Mahmoud Amir. Imewachukua dakika 4 tu Gwambina mara baada kupoteza mkwaju wa penalty. Jacob Raymond Masawe kama analia hivi. Kuona kwamba sasa makosa yamefutwa na kijana wake, wanakwenda kama kupepea hivi. Gwambina ilipigwa cross dongo katika lango ikapita ile, ikarudishwa mpira pana Paul ukawekwa kambani. Wanatangulia Gwambina katika dimba la Mwadui Complex. Gwambina wanatangulia, anazunguka Ismail Ali, nyuma mpira kwa Abbas Kapombe. Kapombe Abbas kashaiweka ndani, wanajaribu kuingia Mwadui. Deogratias Anthony, shuti mbali, unawekwa kambani, wanarejea mchezoni Mwadui. Mabao leo ambayo yanafungwa katika dimba hili la Mwadui Complex. Ni mabao kushtukiza, shuti ya mbali inakwenda kuwekwa kambani na Masenga Herman Charles. Tazama, ilikwenda ile pembeni ikaenda kama mshale hivi. Herman Charles Masenga anakwenda kuwasawazishia Mwadui. Dakika 15 tayari mabao mawili yameshatinga, moja kila upande. Masenga Herman Charles akiwarudisha mchezoni Mwadui. Haya, Masawe Jacob Raymond shekwa sasa pembeni kule, inaikwa ndani, anagonga kichwa, nafasi pengine kwa Gwambina. Mwamuzi anasema hakuna foul katika eneo la hatari hilo la Mwadui. Chezeni kabumbu Gwambina, nafasi nyingine kambani, bao la pili. Jacob Raymond Masawe anakwenda kusawazisha makosa yake kukosa mkwaju wa penalty. Anafunga cross maridhawa, anaweka kambani, free header inampita mlinda mlango Mahmoud Amir. Mabao ya leo ambayo yanafungwa katika dimba hili la Mwadui Complex. Tazama hiyo, Jacob Raymond Masawe. Walikuwa wanasubiri tu walinzi wakati Joram Gevege pamoja na Majid Mohidin kwamba labda pengine mwamuzi atasema jambo, lakini hakuna. Ni bao safi ambalo anaweka kambani Jacob Raymond Masawe. Mabao ni mawili kwa Gwambina, Mwadui wakiwa na bao moja. Anaambia urusho ni foul kuelekezwa Gwambina. Anaambia Amos Charles umecheza foul. Sasa anapigwa ndani, anawekwa kambani, wanakwenda kusawazisha Mwadui, wanakwenda kusawazisha. Anakwenda kuweka kambani Salum Chubi. Salum Chubi anakwenda kuweka mpira kwenye kamba za Gwambina na kufanya scoreboard kuwa ni mawili kwa Mwadui, mawili kwa Gwambina. Mabao ambayo yanafungwa hii leo katika dimba ile ya Mwadui Complex. Nilisema tazama huu mpira ambao ulipigwa foul, walikwenda kuruka walinzi wawili wa Gwambina na Salum Chubi, lakini ambaye amefaidi kucheza, amewahi kucheza ule mpira ni Salum Chubi na kuweka kambani. Wamesharushwa sasa. Rajab Othman, Rajab kapita, Rajab anaweka kwa Masawe, anakwenda kujigonga mwenyewe, shuta bado anaweka kambani, bao la tatu kwa Gwambina. Leo hapa Mwadui Complex, Meshack Abraham somersault ama acrobatic hiyo. Meshack Abraham anakwenda kuandika bao la tatu kwa Gwambina. Tazama, alikwenda ilikuwa afunge nahodha Mesha, naamini Jacob Raymond Masawe kwenye kona. Meshack Abraham kwa bao lake la tatu kwa Gwambina. Dakika ya 45 ya kipindi cha kwanza. Hatari mpaka sasa mabao matano yashafungwa. Kwa upande wa Gwambina wao mambo mazuri. Shaka cross ndani nzuri sana ile pale kwa Salum Chubi. Chubi Kaiweka ndani, roka kambani, bao la tatu kwa Mwadui. Wanakwenda kusawazisha Mwadui. Hatimaye Ismail Ally. Ismail Ally sasa anaonekana vyema, anakwenda kusawazisha kwa Mwadui. Anakwenda kusawazisha kwa upande wa Mwadui. Ile cross ilipigwa, Salum Chubi akaona hapana, nimsetie tu ndugu yangu hapa Ismail Ally, na akanyosha msuli kweli kweli kwenda kumtesa Ibrahim Isiaka. 3-3. 3-3. Hii inaitwa thalatha wa thalatha. 3-3 kwa upande wa scoreboard. Amos Charles kaupiga mpira, hey! Umemtoka mlinda mlango na inakuwa ni kona. Ilionekana kutokuwa na madhara hivi, lakini pia ulikuwa na madhara. Abbas Kapombe akiwa anakwenda kumwambia jambo Mahmoud Amir. Kona yake imefika tena, kichwa kinagongwa kinaenda kambani. Bao la nne. Bao la nne kwa Gwambina. Ni Jacob Raymond Masawe pale sasa. Kama wanadiskasi, jamani, tunafanya nini? Kwani yanarudi eh? Kwa sababu gani? Angalia kona ambayo imechongwa na Rajab Hassan Athman, kichwa cha Jacob Raymond Masawe nahodha ndio kinakwenda kuandika bao la nne. Ni bao la pili kwake katika mchezo huu, lakini ni bao la nne kwa upande wa Gwambina. Sasa tunafanya nini? Tunafunga na rudi, tunafunga na rudi.